It is now Easter.
Ni kipindi cha Pasaka.
My request, if possible, members of faith community,
Ombi langu kama inawezekana wa viongozi wa kiimani
can we tell our people not to go home to their villages?
tuwashauri watu wetu pengine wasiende vijijini kipindi hiki.
Not that home is bad, it's okay, but let's avoid unnecessary movement.
Kwenda nyumbani sio kitu kibaya, lakini pale ambapo hailazimiki kwenda huko kipindi hiki cha Pasaka, nafikiri tuepuke hilo.
The duty of faith leaders is to educate the people so that we arrest this virus at the community level.
Jukumu la viongozi wa kiimani ni kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki tunapambana katika kuhakikisha kwamba kwenye jamii kule mbalimbali jambo hili lisiingie tena.
Let us prevent infection at the community level.
Tuweze kuwa na mbinu mbalimbali za kujikinga kuhakikisha kwamba kwenye jamii kule vijijini haitokei.
As our health professionals will tell us,
Kama wataalamu wetu wa afya watakavyosema,
our health facilities will be overwhelmed if people come to hospital for treatment.
kitokea kwamba kumetokea na maambukizi yamezidi, hospitali zetu zitazidiwa sana kama watatakiwa watu waje kutibiwa.
I have
Kuna moja ameliongea ndugu yangu wa World Vision. Sasa hivi tuko katika, leo ni Alhamis Kuu, kesho ni Ijumaa Kuu. Kuna watu watatoka mijini waende vijijini. Mimi niwaombe sana viongozi wetu wa dini na Watanzania, tujiulize, je, kuna lazima sasa hivi kwenda kijijini? Kwa sababu tusije tukawapelekea wazee wetu ugonjwa. Hatusemi watu wasende, lakini tujiulize katika mlipuko huu wa COVID-19, hususan Dar es Salaam hapa, je, nina haja ya kwenda kijijini? Kwa sababu tunaenda kuwapelekea ugonjwa wazee wetu, wazazi wetu, walezi wetu. Kwa hiyo sisi tunashauri kama kuna mtu anaweza kujizuia kutokwenda kijijini katika kipindi hiki, kwa kweli tunamshauri abaki.